Hili ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana. Ni upi mchango wa vijana katika maendeleo ya taifa? Vijana wana nafasi kubwa sana ya kupambania maendeleo ya taifa. Katika taifa la Tanzania, asilimia 37 ni vijana kati ya umri wa miaka 15 mpaka miaka 35. Kwa hiyo ili taifa liweze kuendelea, hasa Tanzania, inahitaji sana vijana wawe ni productive ili kuweza kusaidia taifa lao kuweza kuendelea. Tunashukuru serikali kwa kutenga asilimia 10 ya kila halmashauri kutoa mikopo kwa vijana, kina mama na kundi la watu wenye ulemavu. Lakini bado haitoshi kwa sababu mchakato wa vijana kufikia hii mikopo, kufanikiwa kupata hii mikopo ya asilimia 10 ambayo inatengwa na halmashauri, bado mchakato umekuwa ni mgumu sana. Vijana wengi wanakuwa wakiandaa vikundi vyao na kwenda halmashauri kwa ajili ya kupata mikopo, lakini wengi wanakuwa wanakwama. Kwa hiyo ni nini kifanyike? Inahitajika mikakati madhubuti ambayo iandaliwe na serikali yetu kuwasaidia vijana ili kutengeneza uwepesi wa vijana kuipata hii mikopo ambayo inatolewa na halmashauri, kwa sababu mazingira yamekuwa ni magumu, ambao vijana wengi wanakuwa wakifuatilia hii mikopo hawafiki mwisho, wanaandaa, wanaona mlolongo ni mrefu, wanaona changamoto ni ngumu, kwa mwisho wa siku wanaacha katikati. Sasa hii inapelekea vijana wengi kuendelea kuwa dumavu na kuendelea kukaa bila shughuli za kufanya huko mitaani. Kwa hiyo ni vyema tuanze kuwasaidia, tuwasaidie hawa vijana kwa sababu ndiyo nguvu kazi ya taifa hili. Tukiwaacha wakakaa vijiweni wakafanya shughuli zingine huko za ovyo, mwisho wa siku itakuwa ni hasara kwa taifa.